Tutendea kila siku, utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko kidogo. Ninaamini kabisa uko na tabasamu la pekee kabisa katika Jumapili njema na yenye nafasi na yenye mibaraka tele kwa kila mmoja, ukiwa na furaha buju buju kabisa, ukiwa nami mtangazaji wako Andrea Musi Masanja. Lakini kwa sasa bila kupoteza wakati, ni muda sahihi kabisa ambapo tutaelekea katika kipindi hiki ambayo tunaenda kuangazia mahojiano maalum kabisa kutoka kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili anayetokea hapa jijini Mwanza. Si mara yake ya kwanza kuwa hapa, tumeweza kuwa naye kwa siku kadhaa ambazo zimeweza kupita, lakini leo ameamua kuwa nasi tena kwenda kufahamu mengi zaidi kupitia yeye. Tufuatilie kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika Habari Star TV au kuandika Tumsifu Mungu, nako pia tutapata tukiwa mubashara. Share kwa wengine ili waweze kubarikiwa sana. Nipende kukaribisha, karibu sana mtumishi wa Mungu Madam Joanitha Gideon.
Asante. Asante, asante. Asante, barikiwe.
Ninafurahi sana kuweza kutupatia nafasi nyingine tena ya pekee kuweza kuwepo hapa.
Na mimi nafurahi, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Ndio.
Ndio.
Ni muda kidogo hatujaweza kukutana kutokana na shughuli za hapa na pale, lakini pia ukiendelea kumtumaini Bwana katika kazi yako.
Ndio. Amen.
Katika siku zote zile ambazo kwa muda uliopita, nini ambacho Mungu ameweza kukutendea na umeona mkono wake umesimama imara katika maisha yako mpaka sasa?
Ninamshukuru Mungu kwa kweli, ni Mungu anafanya mengi, anafanya mambo mazuri ambayo kiukweli ukikaa ukatafakari Mungu anavyotenda, ukipima safari yako kuanzia uliko, nilikotoka, nilipo na ninakokwenda, nina sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Amefanya mambo mengi.
Amen, amen.
Amen.
Kuna mwingine pia anaweza akajiuliza, Madam Joanitha anatokea kanisa gani?
Mimi jina kama ulivyosema ni Joanitha Gideon, mzaliwa wa mkoa wa Kagera katika wilaya ya Karagwe, enzi hizo kabla haijagawanyika kuwa Kyerwa, katika kijiji cha Kibingo, kitongoji cha Rushongora, hapo ndio napata nyumbani kwetu.
Ndio. Amen.
Kwa hapa niko namtumikia Mungu mahali hapa Mwanza, ninasali katika kanisa la PAGT pale Nyakato kwa mchungaji Marko Manumbu.
Amen. Mariko Manumbu.
Ndio, ndio, ndio.
Na imani mpaka sasa anatazama mtumishi wa Mungu, mshirika wake, namna jinsi anavyoendelea kufanya kazi ya Bwana.
Ndio. Amen.
Na mtazamaji, tutakuwa na mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili ambapo tutaenda kugusia kwa undani zaidi katika mahojiano haya maalum katika kipindi chetu cha leo kwa muda huu, ambapo tunaenda kutazama safari yake ya muziki na dhumuni lake kuwa hapa hasa yeye ni kuja kutambulisha na kutufahamisha nini ambacho kinafuata katika kazi yake hii ya uimbaji. Ingawa ni kwa muda mrefu na mafanikio ambayo ameweza kuyapata, ni hakika Mungu ameweza kusimama na wewe.
Ndio.
Leo na imani umekuja na barua ambayo imesheheni mambo mengi sana. Yeah, ndio.
Amen. Bila shaka baada ya muda mchache ambao nilikuwa nimetoka hapa, niliwaambia kwamba kuna kitu nakitegemea ukifanya, kuongeza wimbo.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu amelifanikisha hilo.
Amen.
Wimbo nimeuongeza, uko tayari kwa kiwango cha video, ambao wimbo unaenda kwa jina la Wewe ni Baba, Wewe ni Mungu, ndiwe uliyeumba na ufananishwi.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo muda sio mrefu utakuja. Ni nini kimenifanya nije?
Amen.
Ni kualika watu wa Mungu wote waweze kusikia utakapokuwa umekuwa hewani.
Amen.
Nategemea kama Mungu atatupa neema mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 ndio.
Wimbo utakuwa tayari kabisa kwa video. Ni nyimbo ambazo zinaanza kwangu, zinanianzia mimi, kunanifundisha mimi na nazipata kutokea huko mbali kwa habari ya rohoni. Mungu anazungumza na maisha yangu. Kwa hiyo zimekuwa baraka kwangu, zikitoka nje basi zinaenda na zinakuwa na baraka kwa wengine.
Zimekuwa ndio. Sawa.
Ninamshukuru Mungu.
Na kama zimekuwa baraka kwako katika maisha yako, ni kwa nini usitupatie ombi kwa ufupi sana katika kipindi chetu?
Ndio.
Ombi la kuomba.
Na mtupatie ombi kwa ufupi sana kabla tujaingia kwa undani zaidi na kuangazia namna jinsi Mungu alivyokupa baraka katika maisha yako
Ombi langu kwa watu wa Mungu, kwa kuomba.
kwa kuomba. Ndio.
Ngoja niombe. Ninakushukuru Mungu wetu uliyeziumba mbingu na nchi. Nakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema ya leo ambayo umetupa neema ya kuwa hai, ya kupumua pumzi ya walio hai. Ninajua ni kwa neema yako tu. Yako yaliyokuwa yametazamiwa kwamba yafanyike, adui yake ameyapanga, lakini tunakushukuru umetuhakikishia usalama wa maisha yetu, tumeamka salama. Asante kwa kipindi hiki, asante kwa watumishi wako, asante kwa kila anayesikiliza, asante kwa kila anayetazama, asante kwa ratiba zote, kwa sababu uko katikati yetu na ratiba iko mikononi mwako, unaiongoza kama upendavyo. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Madam Joanitha, wewe ni mwimbaji ambaye kwa sasa watu wengi wanakutegea sikio kweli kweli, na wengi wao wanabarikiwa, na mimi pia nikiwa ni mmoja kati ya washirika wa karibu sana ambao nakufuatilia kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Kuja kwa wimbo huu na kuutambulisha wimbo huu ambao umesema kwamba utauzindua, si ndivyo?
Ndio.
Mwezi wa 11.
Ndio.
Nini ambacho unakigusia hasa katika safari yako hii ambapo itaweza kutamatika katika mwezi huo wa 11 katika wimbo ambao utaweza kuachia na kila mmoja kuweza kumbariki zaidi?
Wimbo huu ni mojawapo ya nyimbo ambazo niko naziandaa ili zikamilike kuwa albamu.
Ndio, ndio.
Na albamu hiyo ambayo wimbo wake sasa ambao ndio unauongoza ni albamu itakuwa inabebwa na Kila Mwenye Pumzi, ambao niliusema kipindi kile nimekuja hapa.
Kila mwenye pumzi. Ndio, ndio,
Kwa hiyo huo ndio wimbo ambao umebeba albamu. So, kwa hizo nazoziongeza natamani siku moja zifike 8 ikamiliki kama ile ya kwanza.
ndio, ndio. Sawa,
Kwa hiyo nachokitazamia ni vile Mungu atakavyoniwezesha kuona na wenyewe umekamilika kabisa, nikauachia ujumbe ukaenda kwa watu.
sawa, sawa.
Nitabarikiwa sana.
Kwa sasa una album ngapi hapo ulipo?
Iliyokamilika kabisa kwa nyimbo ambazo ni za video ni nyimbo, ni album moja ya nyimbo 8.
Na album moja, ndio. Album moja ya nyimbo 8 na ambayo itaenda kuzindua itakuwa na
Ndio. Itakuwa sasa huu wimbo kwa habari ya video utakuwa ni wimbo wa pili kwa video.
Sawa kabisa.
Ndio.
Mimi natamani kujua kwa nini umeamua kuchagua wimbo huu Kila Mwenye Pumzi uweze kubeba nafasi kubwa kukuwakilisha.
Ndio, ni kwa sababu wakati ninapewa ujumbe wake ili niandike, nilitafakari sana Mungu anavyotuwezesha. Kuna wakati unaweza ukawa unafikiri kwamba labda Mungu ameniacha. Kuna wakati mwingine unaweza ukapita kwenye magonjwa fulani ukaona ni kama vile wale ambao wanatembea ni kama Mungu amewapendelea. Lakini kwa sababu ile ujumbe ukanijia kwamba kwa sababu bado tu una pumzi inapita, inatoka, inarudi, inatoka, inarudi, una udhibitisho tosha kwamba Mungu ni mwenye ndiye anayetupa pumzi, na kama una pumzi una sababu ya kumsifu Mungu.
Ndio.
Haijalishi uko wapi, hata kama uko kitandani, lilipo ziko hivi ziko hivi, lakini kwa sababu roho bado imo, pumzi bado imo, una sababu ya kumtukuza Mungu, na katika kumsifu Mungu kuna nguvu.
Sawa.
Ndio.
Kila chenye mwanzo na imani huwa kina mwisho.
Ndio.
Natumaini kuna mengi zaidi ambayo huko nyuma uliweza kuyapitia na hatimaye ukasimama imara na kuweza kutoa albamu ya kwanza ulioitaja, na sasa unaelekea kuzindua albamu nyingine.
Ndio.
Unaweza ukatupitisha katika safari yako ya maisha, majonzi na changamoto ambazo uliweza kuzipitia kwa ufupi sana hadi kufika hapa?
Kwa habari ya huduma, wakati ninazindua hii albamu ile ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, kuna mambo nilipitia. Mimi nilifikiri kwamba ukiandaa wimbo, kwa sababu nilijikuta nimeandaa nyimbo zote 8 kwa audio, nikaingia studio, nikazitengeneza kwa habari ya audio, alafu nikaunganisha kwa habari ya video. Alafu watu waliokuja kunitengenezea hiyo kazi niliwatoa Arusha, kipindi hicho nikiwa Karagwe. Kwa hiyo kuwatoa Arusha mpaka wanifuate Karagwe, kwa habari ya uchumi mpaka nilijishtukia ninaingilia uchumi wa mume wangu, mpaka tukataka kuuza nyumba, hilo sitalisahau. Kwa hiyo kuja Mwanza nilikuja niseme Mungu ndiye alikuwa amepanga, lakini nilikuja kwa namna ambavyo niliona ni kama nilivyotarajia haikuwa hivyo, kwa sababu mimi nilifikiri kwamba nikizindua Hela zitakuja. Kumbe siku ya kuzindua inakuwa mambo tofauti tofauti kabisa, mpaka yakanifanya na kuja Mwanza bila kutarajia.
Mambo yakawa tofauti, ulichokitarajia kikaja tofauti. Ndio.
Lakini Mungu anayejua nyakati na majira ndiye alikuwa anajua ni kwa nini amenileta hivyo. Labda kama isingetokea hivyo asingenileta huko na nisingeona hatua nyingine zaidi.
Sawa.
Lakini namshukuru Mungu, hayo yalinisibu sana nilivyokuwa ninaona kwamba mpaka uchumi wa mume wangu umeuingilia, mpaka nyumba tunafikia kuiuza, mpaka nina watoto ninawaza nitaweka wapi. Kwa hiyo nilikuwa naona mambo ni kama yamekuwa magumu. Nikasema Mungu, kama ni namna hii ya kutumikia kwa habari ya nyimbo, mbona imenibadilikia kuwa hivi?
Ndio, ongeza sauti kidogo.
Lakini namshukuru Mungu, alinitetea, akanivusha mpaka akanifikisha hapa nilipo, na aliponifikisha huku kumbe ndio nikaenda kwenye mwanga zaidi. Kwanza nikaingia katika watumishi wa Mungu wengi, lakini wanao wenye vyombo wengi, watu wa media, watu wa studio. Kwa hiyo wakawa wananielekeza vitu, watu kama nyie wakawa wananielekeza vitu, nikamshukuru Mungu kunikutanisha na nyie. Lakini kiukweli safari ya maisha ya huduma majonzi ni mengi, lakini na imani kwamba Mungu anakuwa anatuimarisha ili kupata kile ambacho amekiandaa mbeleni.
Amen.
Ndio, ninamshukuru Mungu. Majonzi ni mengi, mambo ambayo yalinifanya nitake kurudi nyuma, lakini watumishi wa Mungu walinitia moyo sana kwamba ulichokibeba ni kikubwa, songa mbele.
Songa.
Na mimi nikasonga, Mungu akanisaidia, sio kwa nguvu zangu. Kwa nguvu zangu nisingeweza, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi yanayopandana kwenye maisha. Lakini leo nina ujasiri wa kusema Mungu ni Baba.
Amen.
Mungu ni Baba.
Mungu ni Baba.
Mungu ni Baba, hafananishwi, halinganishwi.
Ndio. Ndio.
Ndio wimbo utakao kuja baadaye utakapoingia hewani.
Amen, amen.
Amen.
Ninaona namna jinsi mafanikio yako yalivyo, na Mungu namna jinsi anavyokusimamia katika kazi zako.
Ndio. Ndio.
Wakati wa album ile ya kwanza kabisa unaizindua, na ndio wakati ambao ulikuwa umeingia sasa kwenye swala la uimbaji, sivyo?
Ndio, binafsi.
Binafsi. Na ndio.
Tangia hapo nilikuwa kwenye kwaya, kwa hiyo binafsi ndio sasa kuzindua kazi yangu binafsi.
Sawa, nini ambacho kiliweza kukupa chachu ya kutoka kuwa mwimbaji na watu wengi kwenye kwaya, lakini pia ukasema ngoja nisimame mwenyewe?
Ni baada ya kuona kwamba kuna mahara nilikuwa nataka kwenda.
Ndio.
Kuna kitu nilikuwa nasikia nataka nikifanye kionekane. Nilivyotaka kukifanya, nilivyokuwa natamani ukifanya kwenye kwaya, nilikuwa naona kwamba ikifika wakati nimejiandaa, yani nina wiwa kufanya, alafu ukienda kufanya unaambiwa a, kwaya haitaenda, kwaya haitafanya hivi. Yani mimi ninafikiri kwamba niko sahihi, lakini kwa sababu kwaya iko chini ya mtumishi wa Mungu, inaonekana sasa ni kama nimetaka mimi kuwa na mamlaka ya kupeleka kwaya.
Kupeleka kwaya.
Kumbe kwaya ni ya kanisa. Nilikuja kulijua baadaye. Lakini mwanzoni niliona kwa nini, kwani mfano tumepewa mwaliko kwamba kwaya ya Sayuni mmepewa mwaliko, mnapaswa kwenda kuhudumu sehemu fulani. Mimi kama mwenyekiti kipindi hicho sasa nalipokea kwa furaha, kwa sababu kuna kitu nataka niende nifanye, niimbe. Kwa hiyo nikiwaambia waimbaji kwamba tuna mwaliko kwenda sehemu 1 2 3, tunaenda kufanya nini? Sasa ukitoa taarifa kwa labda kwa mtumishi wa Mungu, anasema tarehe hiyo kuna 1 2 3. Kwa hiyo mimi kwangu nasikia ni kama, yani kama nimezuiliwa, ni kama sijapata amani vizuri. Lakini baada ya kuelewa nikawaomba ruhusa. Nikaomba sasa, kwa sababu iko hivi, mimi kuna sehemu nasikia nataka kwenda, kuna nasikia nataka kumtumikia Mungu popote pale nitakapokuwa, bila kuwa na kizuizi, bila kuwa na sababu, popote pale nitakaposimama. Kwa hiyo nilivyoomba ruhusa, wakanikubalia viongozi wangu wote, wakanibariki kwa baraka zote. Basi ndio ni safari kaanzia hapo nikafika.
Na safari ndivyo ikaanzia hapo. Na ulianza kuimba ungali kijana mdogo sana, ama uliibukia katika kwaya tu?
Hapana, nilianza nikiwa mtoto mdogo. Nilianza nikiwa mtoto mdogo kwa sababu nyumbani nilizaliwa kwenye maisha ambayo ni ya umaskini sana. Kwa hiyo nilikuwa ni mtoto anayeonewa na kila mtu. Nikienda shuleni naonewa, nikiwa nyumbani naonewa, naenda kuchota maji naonewa, naenda kuchanja kuni naonewa. Sasa kila nilipokuwa nikionewa, nikipata majonzi sana, nasikia maudhui ya wimbo fulani, yani ya kawimbo, na najiuliza kwa nini sisi tuliumbwa tukiwa hivi? Kwa nini hatuko kama fulani? Kwa yale mazingira nikawa najikuta Kama ni jambo limekuja linaniumiza moyo, kuna maudhui fulani yanakuja, alafu nashikia naongea maneno kwa lugha ya nyumbani, ninaimba hivyo. Baadaye nilivyoenda shuleni sasa nikawa najikuta kwamba wakienda bendi ile mstarini, nikienda kujichanganya nao hii, kwa sababu na mimi nasikia nataka kuimba, wananifukuza kwa sababu nilikuwa sifanani nao. Wenyewe labda wako vizuri, wamevaa vizuri, lakini mimi kwa sababu nasikia na mimi nataka kuimba, wananifukuza. Na mimi nikitoka hapo nasikia maudhui fulani, wananifukuza kweli kwa sababu sifanani nao, alafu nilikuwa naimba kwa lugha ya nyumbani.
Ndio. Ndio.
Sawa,
Na kwa lugha nyumbani, je, unakumbuka ule wimbo ambao ulikuwa unapenda sana kuimba kwa kupitia lugha ya nyumbani na
ulikuwa ni wimbo tu unakuja kwa kutunga tunga, ulikuwa unakuja tu kwa kutunga tunga.
Ndio. Na wakati huo ulikuwa hujui sasa kama una uwezo wa kutunga nyimbo?
Nilikuwa sijalijua kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Ila nilikuwa na uwezo wa kutokana na tukio nililofanyiwa, ninatengeneza kaneno ka wimbo fulani na kaimba, alafu nalia. Nalia.
Kujifariji
Yani nalia, yani naona ni kama, yani naona kwa nini tulifanyiwa, kwa nini sisi ndio tumechaguliwa kuwa hivi? Lakini kwa kweli safari ya mtu Mungu ndiye anakuwa anaijua. Baadaye nilivyoendelea kuwa shuleni ninasoma vizuri tu, lakini kwa sababu natengwa na wanafunzi, lakini namshukuru Mungu katika hayo mazingira yamenipa kumjua Mungu, kwamba Mungu alinitoa kwenye kisima kile cha umaskini kwa ajili ya utukufu wake.
kwa ajili ya utukufu wake. Sawa kabisa.
Ndio.
Mungu alikutoa katika kisima cha umaskini kwa ajili ya utukufu wake.
Ya utukufu wake.
Sasa mimi licha ya kupitia misukosuko ya huku na kule hadi kufika sasa, ninatamani kufahamu mengi zaidi kutoka kwako. Ni mchakato gani sasa ambao huwa unaupitia katika uandishi wa nyimbo zako baada ya kutoka kwenye kwaya na kujitegemea binafsi?
Namna ninapopataga jumbe mimi ninaweza kaupata sehemu yoyote, popote. Ninaweza nikawa barabarani, hata kwenye simu zimo nyingi tu. Unaweza kuwa unatembea katikati ya masauti mengi ya magari na makelele, lakini ukasikia melody imekuja. Kwa hiyo ukisikia sauti imekuja, kama muda huo ikija mara ya kwanza, mara ya pili, basi unakuwa umeshagundua kwamba kuna message hapa. Basi kwa wakati ule kabla ya simu ilikuwa ni unaanza kuimba kama ilivyokuja, alafu mwisho wa mwisho kama ni siku ya kwenda kufundisha kwaya unauandaa sasa kama ilivyo. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ikifika wakati wa kufundisha kwaya unakumbuka kabisa. Na sasa kwa teknolojia za sasa hivi ukiipata hiyo huko barabarani, nina rekodi. Nikirekodi naweza karekodi tu melody tu kama melody, alafu ikishafika wakati sasa nimetulia, nimepata maneno na yaweka mle, ujumbe unaenda unakamilika.
Ujumbe unaendelea, unakamilika. Ndio.
Mhubiri anaweza akawa kanisani yuko anahubiri, mimi huku nimepata kitu nina cha kuandika. Ninaweza nikawa popote tu. Popote tu. Namshukuru Mungu kwa hiyo huduma. Nilikuja kuijua kwamba nina kitu hicho baada ya kuwa naona natunga nyimbo. Mimi natunga, ninaandika nikiwa najua naandika, nasemea maisha yangu, lakini zikitoka nje zinabariki watu.
Amen.
Kwa hiyo nikaligundua hilo kwamba ni Mungu amenipa neema hiyo, namshukuru sana.
Je, kanisa linakupa nguvu ipi kuhakikisha unasimama peke yako na kufika na kazi yako kuweza kufika mbali na watu wengi kubarikiwa?
Kanisa linanibeba pakubwa. Kanisa langu tokea Mrushaka linanibeba. Pale Karagwe linibeba ile mwanzoni wakati ninaanzisha kwanza ile kuwapa kwamba nimetaka kwenda kufanya hivyo, wakakubali, nilishukuru. Alafu wakawa wananibeba katika maombi, lakini hata siku ya uzinduzi ile kazi yangu ya kwanza walinisupport sana, walijitolea, na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Na kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, niliona namna walivyofanya. Sema tu ni kwa sababu mimi nilikuwa nimetumia gharama kubwa bila kujua kilichomo ndani ya hizi kazi. Sasa kwa sababu nilikuwa nimetumia gharama kubwa pamoja na kunisapoti, walifanya vizuri kunisapoti na walifanya kabisa pakubwa, lakini kwa sababu mimi nilijikuta nadaiwa milioni 4, alafu uwanjani zinakuja kupatikana 700,000. Mimi akili yangu inaniambia zitapatikana tu. Yaani nilikuwa naona nikisimama kuzindua tu zitapatikana zote kwa wakati huo huo.
Zitapatikana zote.
Na sasa walinisaidia, walinibeba, waliniombea, walinitia moyo. Nilivyotoka kule na deni hilo lote Mungu namshukuru alishaga nilipia.
Sawa kabisa.
Kwa namna ambavyo ni tofauti tofauti alishaga nilipia kwa maombi ya watu. Hapa nilipo kanisa langu hapo Nyakato na nibeba sana. Wakati wa uzinduzi wa wimbo fulani walifanya vizuri. Kanisa langu, mama mchungaji, baba mchungaji wananiombea, wananitia moyo, wakiona nasonga mbele na nasikia kubarikiwa.
Amen.
Ndio, ndio.
Sawa kabisa. Nini ambacho umeweza kujifunza baada ya kuona umeteleza katika albamu yako ya kwanza na sasa unaelekea katika albamu ya pili sasa kwenda kuitoa? Ni kitu gani ambacho uliona umejifunza pale ulipoteleza, na tunaamini kabisa ujio wa wimbo mpya na albamu ambayo unaenda kuiandaa kwa kishindo kutakuwa na utofauti mkubwa zaidi ya awali ulivyokuwa umetengeneza?
Nilichojifunza ni kwenda hatua kwa hatua. Ni kwenda sio ile ya kubeba nyimbo zote ukaziweka hapo, ni kwenda wimbo mmoja baada ya mwingine, kwa sababu zinatumia gharama. Sasa ni kwenda wimbo mmoja baada ya mwingine.
Ya mwingine.
Ndio nimeona kwamba kuna kwenda kwa utaratibu ili kujipanga kitu kiwe kizuri zaidi. Na kwa sababu nilishapita kwenye mazingira hayo, ninajua wapi nilifanya hivi nikajishukia nimeingia kwenye shimo. Lakini namshukuru Mungu kwamba kwa katika hili ambalo niko nalifanya ninaenda kama nilivyo Mungu atakavyonijalia na ninavyoliona litakavyokuwa kubwa, ni vile ambavyo nimetulia. Ile mwanzo nilikuwa sina utulivu. Nilikuwa naona kwamba nitafanya, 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 alafu nikishafanya mahera yatakuja, kumbe hamna kabisa. Sasa hivi kwa vile naenda taratibu, na muamini Mungu atanisaidia katika mambo yote.
Sawa kabisa. Kwa wale watazamaji ambao wanakutazama kwa sasa, ambapo pia watatamani kushiriki na wewe kupitia mitandao ya kijamii na kushiriki kutoa chochote kile, kutoa chochote kitu kuweza kukusaidia katika album na wimbo huu ambao utaenda kuutoa, wanawezaje kukusaidia?
Ni support yao tu kwamba kwa vile nategemea kuja kuzindua huu wimbo mwezi wa 11, niwakaribishe pale Nyakato kwa mchungaji Marko Manumbu. Napatikana pale. Tarehe nitaisema baadaye kwa sababu kuna jambo ambalo halijakaa vizuri, lakini ni mwezi wa 11. Mimi napenda kuwakaribisha kwa support yao. Kwanza maombi. Maombi ninayaamini na muamini Mungu, ukimuomba kama alivyosema kwamba ukimuomba anakupa, ni kweli. Support yao ya kwanza maombi, lakini support yao hasa wakati unapokuwa nyimbo zimetoka hivyo, namna ya kusapoti kwa kusambaza kwa wengine, kwa sababu lengo ni watu wote wafikiwe ujumbe.
Ndio. Naam, asante sana. Kulingana na muda jinsi unavyozidi kuyoyoma na kuelekea ukingoni, mtu ambapo anahitaji kushiriki na wewe pia kushiriki katika uandaji wa nyimbo ama kufanya korabo na pia kutamani kupata namba yako ya simu ili kuweza kukuita katika majukwaa mbalimbali na katika mikutano tofauti tofauti.
Namba yangu ya simu inayopatikana WhatsApp ni 0755 34 21 34. Ya Airtel ni 0789 88 50 60. Hapo utakuwa ukiandika hivyo hiyo namba unakuwa umenipata mimi mwenyewe. Lakini pia wakati wa kutoa wimbo labda nimewachilia hizo namba, niko tayari kwa ajili.
Na YouTube wanaweza kuandika jina gani?
Unaandika Joanitha Gideon.
Naam. Asante sana Madam Joanitha Gideon kwa nafasi hii ambayo umeweza kuitoa na kuweza kujiongea hapa katika studio zetu za Star TV katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu.
Mbarikiwe sana.
Mungu akubariki sana na akuzidishie neema tele katika mafanikio yako kokote kule ambako unaenda.
Amen. Amen.
Na mtazamaji, ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, nilikuwa na mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanapambana kuhakikisha kazi ya Bwana inazidi kusonga mbele na kukufikia we mtazamaji uliyekata tamaa na kukata shauli kabisa katika maisha yako ili uweze kusimama imara.
Amen. Amen.
Lakini pia bila kusahau wale wote ambao wameweza kushiriki nasi kwa kutuma jumbe zao na kutuma maswali ya hapa na pale, ambapo kutokana na vile ambavyo tulikuwa tumeviandaa kwa ajili yako wewe mtazamaji, nikutakie kongole, na hata kama unatabasamu bujubuju nikushauri tu uendelee kuwa nasi na kutufuatilia katika vipindi vijavyo. Lakini pia bila kuwasahau jopo zima ambalo limehakikisha matangazo haya yanakufikia mahali uliko. Mungu awabariki sana, nikutakie Jumapili njema na yenye mafanikio tele katika maisha yako. Endelea kutufuatilia kupitia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kile ifikapo Jumapili.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili.